Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Basi nashukuru Bwana ni mwema na nashukuru kwa kibali hiki ambacho amenipatia niweze kupatikana leo hapa na kwa hii dakika chache ambayo nimepatikana. Praise the Lord. Naomba nisikie tu amen nzuri ya wamama. Naomba nisikie amen nzuri ya wamama. Sema amen. Hallelujah. Sema we are strong. Sema we are strong. Amen. Naomba niongee mambo machache tu ukiwa umesimama hivyo, labda utakuwa unasema amen na mimi nitafurahia. Haleluya. Ni hivi, ladies, maandiko nasema kwamba nyinyi ni wasaidizi wetu sisi. Are we together? Na msaidizi akikosekana kwa nafasi yake, then the whole body itakuwa kumeharibika. Haleluya. Sasa sio kwa ndoa tu, hata kwa huduma. Ladies, you are very important. That is why your prayers here today are very effective, even to the community, even to your families. Hallelujah. Kwa sababu mwanamke akikosekana, yani nafasi yenu mmeumbwa mkuwe wasaidizi. Ile kazi mnafanya leo, hata tutangaze wanaume wakusanyike tena kama hii, hawawezi patikana. But you are our helpers. Hallelujah. Sema amen nzuri. You are our helpers. Yaani kukipatikana msaidizi nyuma yetu, nyuma ya huduma, kukipatikana msaidizi nyuma ya familia, nyuma ya jamii, kukipatikana msaidizi, basi jamii itapona, ndoa zitapona, kila mahali kutapona, kutapona. Haleluya, haleluya. Sema I am ready to support. Haleluya. Sasa hutajiombea wewe tu, jua kazi yako wewe ni msaidizi na usimame kwa nafasi. Kukikosekana msaidizi, basi kutakuwa na shortage kubwa, tena kubwa sana. Haleluya. Then stand in your gap na ujue kabisa this is your duty to be a helper in this ministry. I acknowledge ladies. Hallelujah. Katika huduma hii natambua uwepo wa wanawake ama wadada because you are very important to this ministry. Ile kazi mmefanya kuanzia to launch ibada za Tuesday mpaka leo ninaitambua katika huduma hii. Ile kazi mmefanya ni kubwa, mkiongozwa na mama yetu hapa Pastor Anastasia na Pastor Rose. Hallelujah. Ni kazi kubwa mmefanya till now and I acknowledge your presence. Ni msaada mkubwa mmeitia hapa. Yaani imagine kama si nyinyi kuna vitu zingekuwa zishaharibika. Hallelujah. So wewe ni mtu wa maana tena sana katika huduma hii. You have been a very big help katika huduma hii. Hallelujah. So keep on doing it, keep on moving. Mtu yote asiwahi kufisha moyo. Jua kabisa katika huduma hii, hata kama wewe utokaji ukihubiri hapa, hata kama utokaji hapa mbele ukiimba, you are very important. Hallelujah. Tumpe Yesu makofi mazuri. So ladies, I love you so much. I love you so much. Na Mungu azidi kuwatia nguvu. Kile mmekuwa mkiomba hapa, basi aminini Mungu ya kwamba kimekuwa. Na kile nawaomba leo, mkinishikilia hivi, hii huduma tumeenda. Mkinisukuma mbele, tutakuwa tunasonga sote. Nani ako tayari kunisukuma twende? Amen. Haleluya. Haki mnanitia moyo, mnanitia nguvu. Wale jinsi mko hapo, mjue wake zenu wanafanya kazi kubwa hapa, na msijaribu kuwazuia huko nyumbani. Hebu kama kuna mwanamke hajakuja kwa ibada hapa Tuesday, asikosekane hapo. Haleluya. Nataka nyote mkuje hapa, hata wale ambao si wa huduma hii, kujeni hapa muombe, kujeni muombe hapa. Haleluya. Voi, wale mko hapa Voi, wale mko Taita Taveta, just come. Hapa kuna ibada Tuesday ya mama kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6:30. Ibada very strong ya ladies. Hapa ndio ndoa za watu zinapona, hapa ndio huduma za watu zinapona na kila kitu kinapona. Shalom, tumpe Yesu makofi mazuri na vigelegele. I love you all. Nataka nimlete mama yetu Anastasia katika ibada. Tumpe makofi mazuri anapokuja hapa. Makofi mazuri. Haleluya.
Mama, Mungu akubariki sana. Yaani umekuwa nguvu kubwa sana kwangu, si kwa huduma tu, hata katika ndoa. Hakika umenishikilia. Hivi ningekuwa nishatawanywa na wanawake kitambo sana, lakini vile umenishikilia, hakuna mali naenda hata nchi moja sisongi. Haleluya. Yaani maombi yako imenishikilia. Hata shetani akuje na kauongo uongo, nakumbuka mke wangu uko pale anaomba. Haleluya. Praise the Lord. Yaani huyu mama ni wa nguvu, shujaa, namtaka shujaa. Haleluya. Huyu ni shujaa. Kama uko hapo kwa mtandao unaona, wewe ukuwe na wivu. Kama mke wako si shujaa, wewe wako ni shujaa. Haleluya. Wako ni shujaa, hata wewe ni shujaa. Wala mama wote wameumbika chini ya huduma hii, chini ya mama huyu, nyote mmefanyika kuwa mashujaa. Haleluya. May God bless you. Shalom.
Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.